Hai leo hii, kwanza Kanumba tungekuwa tunamwangalia kwenye level za Hollywood, kwa sababu ametusaidia wengi, amesaidia watu wengi nikiwemo mimi. Kwa hiyo na alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na haogopi kuthubutu. So kwa uthubutu wake aliokuwa anaendelea kuwa nao, nadhani mpaka sasa hivi kama angelikuwa yuko hai angekuwa yuko kwenye level zingine kabisa. Tukiongelea Hollywood, yani ingekuwa ameshamaliza, lakini tunazidi kumwenzi and like they say kwamba alivyofariki alikufa na Bongo Movie yake, kwa sababu kidogo Bongo Movie imeshake, industry imekuwa iko chini. Tunajitahidi watu wengine kuijaribisha kui pull up to where it was, lakini it's still so hard kwa sababu pengo ambalo ameliacha ni kubwa na bado hatujapata mtu wa kuliziba. So kwa hilo tunaendelea kumwenzi na tutamkumbuka daima. Scenario ya kikazi ambayo niliyokuwa nina ya karibu mimi na Kanumba, scene ya kwanza ambayo nilikuwa natakiwa kulia, kwa sababu alishawahi kuniuliza kama ninaweza kulia, nikamwambia mimi siwezi kulia from nowhere, lazima niwe nina sababu ya kulia. Kwa hiyo scene ya kwanza ambayo nilikuwa nahitaji kulia, nakumbuka siku aliniambia, hiyo siku ambayo tunashoot aliniambia au tukuletee vitunguu uvikatekate uvimenye and then ndo upate machozi, au tukufanya nini, yani as in, he was always making jokes kwa sababu at the time tulikuwa wapenzi. Kwa hiyo it was any kwenye kazi it was fun. Wakati tunafanyaga kazi ilikuwa iko fun zaidi kuliko hata kazi, na kwa hiyo tunajikuta tuna have fun wakati tunafanya kazi. So pia alikuwa ni mtu mcheshi, yani he always used to make jokes about anything. Kwa hiyo ya kikazi ni hiyo ambayo aliniambia tulete vitunguu tumenye, lakini eventually aliweza kunitrain jinsi gani ya kuvuta machozi mpaka ukalia. It was very hard kwa sababu nikimwangalia namuona mtu ambaye nampenda, kwa hiyo naona mbona haujanikera, alafu unaniangalia, alafu sasa natakiwa kulia vipi? So it was hard. Akaniambia no, focus, hebu fikiria kitu ambacho kiko kinakuumiza, sijui ni nini hivyo, jaribisha kuingia deep kwenye feelings. So kwa mara ya kwanza ilikuwa inanichukua muda mrefu sana, naweza nikachukua hata dakika 30 navuta tu hisia. Lakini kwa sasa hivi kiukweli, kwa sababu nimeshakuwa niko master, ukinipa dakika moja sekunde kadha wa kadha na machozi yanatoka kama yote. So yeah.